Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kadhalika kuzitaka swala na salamu zimuendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama alivyosema shekhe, tutakuwa na mhadhara ambao ningependa tukumbushane kuhusiana na unwani inayosema at-tasfiya wa tarbiya aslun fi da'wati salafiyya, kwamba swala la kusafisha na kulea ni msingi mkubwa katika da'wa ya salafia. Tutakujaona nini maana ya tasfia, lakini pia tutakuja kuona nini maana ya tarbia. Ndugu zangu katika imani, unwani ya mada yetu ni at-tasfiya wa tarbia, kwamba kusafisha na kulea ni msingi mkubwa katika da'wa ya salafia. Nini maana ya tasfia? Mtume sallallahu alaihi wasallama ashaelezea katika hadithi zake nyingi kwamba huu umma satadhharu fiha albid'a wal ahwa, kwamba kutadhihiri ndani ya umma huu bid'a wal ahwa, na hawa mbalimbali, matamanio ya nafsi. Hili kashalielezea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi zake, na kila inapomalizika karne hizi bidaa zinazidi kuongezeka kadiri siku zinavyokwenda mbele. Si kwamba uzukaji wa hizi bidaa wapungua, bal tazdad, unazidi. Zadat hadhihi albid'a fi din, hizi bidaa zinazidi kuongezeka katika dini mpaka inafika hatua zinaharibu sasa ule uzuri wa umma huu, zinachafua ule uzuri wa umma huu.
Aliyotusifu nao Allah tabaraka wa taala kwamba taamuruna bil ma'ruf kuntum khaira umma, kwamba nyinyi ni umma bora. Na sababu ya kuwa umma bora ni nini? Taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwa sababu nyinyi mwakatazana mambo mnaamrishana mambo mema na mnakatazana mabaya. Kwa hiyo bid'a hizi zikikithiri katika umma huu, basi zinasababisha ule uzuri wa huu umma unatoweka. Utakuta sasa kwamba tadhharu albid'a fil aqida wal ibadati wassuluki. Bid'a kila kukicha tunavyoona sisi, kama mnavyoona, kuna dhihiri bid'a katika aqida. Yale ambayo hayaliki kuitakidiwa katika aqida, utakuta watu wanaitakidi mambo hayo. Yale ambayo hayampasi Allah tabaraka wa taala kusifiwa nayo, anasifiwa nayo Allah tabaraka wa taala. Zile sifa ambazo ni muhali kwa Allah tabaraka wa taala, watu wanampachika, wanaleta bid'a, wanapachika sifa ambazo hasifikani nazo Allah tabaraka wa taala. Tadhharu albid'a fil aqida, bid'a zinadhihiri katika aqida. Leo hii wako ulufu minan nas, maelfu ya watu wanaitakidi kwamba Allah tabaraka wa taala fi kulli makan, yuko kila sehemu. Sasa ni kweli akida ya sahihi, akida ya ahlu sunna wal jamaa, akida ya salafiyun ni kwamba Allah tabaraka wa taala yuko kila sehemu? La wallah. Jawabu ni kwamba sio hivyo, sivyo wanavyoitakidi masalafi, sivyo wanavyoitakidi ahlu sunna wal jamaa, bali sivyo anavyojizungumzia Allah tabaraka wa taala. Allah anasema arrahmanu ala al-arshi istawa, mwingi wa rehma yuko juu ya arshi amestawi. Sasa leo hii walio wengi wamezusha bid'a katika aqida, wakasema Allah tabaraka wa taala yuko kila sehemu, shambani yupo, masokoni yupo, chooni yupo, wakaitakidi hivyo. Kwa hiyo hizi ni bid'a ambazo zimezushwa katika aqida. Wengine wakaitakidi katika aqida kwamba Allah tabaraka wa taala hatembei, ile hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala amethibitisha sifa hii ya kutembea, ya kuja na kuondoka, amethibitisha Allah tabaraka wa taala. Wengine wakaitakidi wakaleta bid'a katika aqida, wakaitakidi kwamba Allah tabaraka wa taala hana mkono, ile hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala kathibitisha hilo, yadullahi fawqa aidihi, kwamba mkono wa Allah uko juu ya mikono yao. Lakini watu wakazua fi babil aqida, katika mlango wa aqida, kwamba Allah tabaraka wa taala hana mkono. Wengine wakaitakidi kwamba Qur'ani ni makhluk, Qur'ani imeumbwa. Lakini tukiangalia katika Misingi maslaki ya ahlu sunna wal jamaa. Qur'ani ni kalamullah almunazzal, Qur'ani ni maneno ya Allah tabaraka wa taala yaliyoteremshwa. Kwa hiyo hizi zote ni bid'a ambazo zimezuliwa, wamezizua watu katika mlango wa aqida. Kadhalika fil ibadat tahaddathu wala haraj. Tukija katika mlango wa ibada, hapa ndio usiseme kabisa watu wamejichagulia, wameleta bidaa katika ibada mbalimbali. Mpaka leo imekuwa kwamba hakuna ibada unayoijua wewe isipokuwa imezushiwa majambo ndani yake. Ibada yoyote ambayo tadinu Allah bihi, wewe wamwabudu Allah kupitia ibada hiyo, ujue kwamba miamba haikuacha, imezua katika ibada hiyo, ibada hiyo ambayo wewe unamwabudu Allah kupitia ibada hiyo, lakini imezushwa bid'a ndani yake katika ibada hizo. Tukija kwenye mathalan ibada ya swala, zimezushwa ibada nyingi, zimezushwa bid'a nyingi katika ibada ya swala. Baadhi ya bid'a hizo ni kunutul fajir, kunuti ya alfajiri. Kila alfajiri watu wakaleta kunuti, wakaleta kunuti. Lakini je, tuangalie ahlu sunna wal jamaa au mafundisho ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ndivyo yanavyotuelekeza hivyo? Jawabu ni kwamba la. Wakastadili na ahadithi mbovu ambazo la taqumu bihi alhujja, huwezi ukazitegemea hadithi hizo kwamba ni hoja ya kujuzisha kunuti. Kadhalika ibada hiyo hiyo ya swala wakazusha dua ya pamoja, kwa kifupi wakazusha katika ibada hiyo hiyo ya pamoja manuizi wakati wa kuingia kwenye swala. Leo imekuwa kero katika baadhi ya misikiti, waingia msikitini uko ndani ya swala utakumbana na makelele, usalli fardha salati al-maghrib, usalli fardha salati adh-dhuhr, usalli fardha salati al-isha. Zote hizi ni nini? Ni bid'a ambazo zimezuliwa katika ibada hii ya swala. Hii ni ibada tu ya swala. Kadhalika ukirudi huko kwenye saum, wamezua, hawakuiacha salama. Kadhalika ukienda kwenye ibada ya zaka hawakuiacha salama. Ukienda kwenye ibada ya hija hawajaiacha salama. Kwa hiyo kila ibada utakuta hawajaiacha salama, bali wamezua yao ambayo ni kinyume na mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Paka katika ibada ya hija, mtu yuko katika viwanja vya Arafa, nakwambia bwana, sasa hivi ni wakati wa kurehemu maiti wetu. Paka Hamza aliyekufa katika vita vya Uhud leo tunamrehemu. Kwa hiyo hawajaacha ibada yoyote ambayo unaijua wewe kwamba ni ibada, bali wameingiza yao, bali wameingiza bid'a katika ibada hiyo. Pia vile vile katika mwenendo, katika manhaji utakuta nayo haijaachwa salama. Ile manhaji aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, ile manhaji ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliizungumzia kwa kusema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin addu alaiha bin nawajib, kwamba lazimianeni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa waongofu, kamateni kwa magego. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin. Ile manhaji ambayo wanatakiwa Waislamu wawe katika manhaji hiyo, wapite katika manhaji hiyo, nayo haijaachwa salama, yakaingizwa mambo katika manhaji ambayo ni kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni wangapi ndugu zangu katika imani leo hii wanaodai kwamba wao wanafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa salafi hadhihi al-umma, lakini ukiangalia, ukiwafuatilia kwa karibu, hawako hivyo. Maneno yao ni kinyume na vitendo vyao. Vitendo vyao vinakataa manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Utakuta kwamba mtu yeye anaitakidi kwamba yeye ni salaf, lakini utakuta kwenye maandamano yumo, kwenye siasa yumo. Sasa wewe ni salafi wa vipi? Misingi ya salaf katika swala hili ni kupiga vita swala la kuandamana, kumpiga vita au kumpinga kiongozi ambaye yuko madarakani. Sasa utakuta mtu anadai ni salafi, halafu na yeye anashajiisha mambo haya, anatamani mambo haya, bidaa hiyo. Kwa nini? Kaingiza bidaa katika manhaji salaf, kaingiza bidaa katika manhaji hii, kwa sababu manhaji yetu sisi haiko hivyo. Manhaji yetu sisi ni taatu ulata al-umuri, ni kuwatii viongozi ambao wana mamlaka na sisi, awe ni kiongozi wa kidini, kiongozi wa kiserikali, kumtii ma lam ya'mur bimaasiyati llah, muda wa kuwa huyo kiongozi hajaamrisha kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika manhaji pia hawakuiacha salama, wakaingiza bid'a ya khuruju ala ulati al-umur, kutoka kwenye twaa ya viongozi, bid'atu mudaharat, bid'a ya maandamano, bid'a ya kumpinga waliyul amri, bid'a mbalimbali wakazizua katika manhaji. Kwa hiyo mpaka sasa ikawa hii ikawa hizo bidaa zao zikawa ni manhaji ambazo nazo zimesimama, zina viongozi wao, zina walinganizi wao, bida hizo bida walizozua katika manhaji. Lakini ukiwauliza, sisi tu ahlu sunna wal jamaa, kuna viongozi wao ambaye anaongoza maandamano, kuna viongozi wao anayeongoza katika kuwapinga viongozi wa nchi. Kwa hiyo Ikawa ni manhaji ambayo mutakamil, iliyokamilika, kwamba nayo ina viongozi wake, yani, lakini inahami bid'a ambayo imezushwa katika manhaji aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali ndugu zangu katika imani, hii tasfia inatakikana ifanyike kwenye hizi nyanja zote tulizozizungumza. Kufanyike usafishaji katika aqida, watu warudi kwenye aqida sahihi waliokuwa nayo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kwenye ibada, watu warudi kwenye ibada sahihi aliyoiamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama na akawafundisha maswahaba wake. Pasafishwe hapo, kama tulivyosema kwamba pasafishwe kwenye upande wa aqida, kadhalika tusafishwe kwenye upande wa ibada. Pia vile vile pafanyike usafi katika upande wa manhaji, napo pia panahitajika kusafisha, kwamba swala la kufuata manhaji salaf sio swala rahisi rahisi, ni swala ambalo linatakana jiddi, mtu ajipinde na ajitahidi na awe na subra katika swala hili. Si swala ambalo legelege lele mama. Inatakikana mtu awe na subira katika kufuata manhaji aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usafi, kusafisha kupatikane katika aqida, kwamba wewe kama salaf uanze kuangalia aqida yangu mimi ni ya wema waliotangulia, ni ya waja wema waliotangulia, ndio ile aqida waliokuwa nayo maswahaba, au mimi ni salafia manhajan, lakini lastu salafia aqidatan. Uangalie kwamba mimi ni salafia kimanhaji na aqida, au mimi ni salafia manhaji tu, nafuata manhaji ya kisalaf, lakini kiaqida sufuru yadain, niko sifuri. Haya yote ndugu zangu katika imani inabidi tuyaangalie, tusibezi kwenye upande wa manhaji kwamba tukawa tunafuata manhaji, njia ya wema waliotangulia tu kwenye manhaji, kwenye njia, lakini tukajisahau kwenye aqida. Lazima tuangalie na tujiulize, je, aqida zetu ni aqida za wema waliotangulia? Aqida zetu ndiyo ile aqida aliyokuwa nayo Abu Bakar? Aqida yangu mimi kwa upande kuhusiana na maswahaba, ndiyo aqida aliyokuwa anaitakidi Abu Bakar au Mtume sallallahu alaihi wasallama? Aqida yangu kwa upande wa Qur'ani ndivyo walivyoitakidi maswahaba? Aqida yangu kwa upande wa Allah ndivyo walivyoitakidi maswahaba? Hivi tujiulize ndugu zangu katika imani, katika nyanja zote hizi inatakikana tujiulize kwamba tunaenda sambamba, akida zetu zinaenda sambamba, kadhalika ibada zetu. Si mimi ni ujiulize kwamba mimi ni salafi kimanhaji na akida. Unaweza ukawa usalafi kwa upande wa manhaji na akida, lakini kwenye ibada ukawa huo sio salafi kwenye ibada. Bimaana kwamba ibada zako Huzifanyi kama walivyozifanya maswahaba. Hili nalo litakuwa ni tatizo. Kadhalika kusafisha, atasfia kunahitajika kwenye madarisi zetu. Madarisi zetu nazo zinatakikana tusafishe, tuhakikishe yudarasu fihi kutubul aqida, panasomeshwa ndani ya madarisi zetu vitabu vya aqida, kutubul manhaj, vitabu vya manhaji salaf, hakikishe vinasomeshwa. Tukifanya hivyo, hata kizazi kinachokuja kitakuwa ni rahisi, tumekisaidia kukilea katika manhaji salaf kiakida na kiibada na kimwenendo. Tutakuwa tumesaidia kwa kiasi kikubwa kizazi kinachokuja. Kwa hiyo atasfia, kusafisha, kurekebisha katika madarisi zetu ni jambo la muhimu sana. Kadhalika wa jamiati, maalasafi hatuna jamiati hata moja. Vyuo vyetu vikuu inatakikana pia papatikane tasfia. Lakini hivyo hivyo baadhi ya mashehe zetu wanajitahidi hivyo hivyo kuingia mpaka kwenye vyuo vikuu ili mradi kwenda kufikisha manhaji salafi kule. Hakadha yambaghi, hivi ndio inavyotakikana. Tuhakikishe kwamba kule pia nako panasafika. Kule kuna vijana wanaingia kule vyuo vikuu, wana fikra za kikhawarij za kujilipua. Saa yoyote anatamani avae bomu ajilipue mbele za watu. Kwa hiyo atasfia kule inahitajika. Ndio maana duatu salafiyina, madai wa kisalafi, hawajaacha nyuma kutembelea mara kwa mara katika jamiat, vyuo vikuu. Kwa nini? Kwenda kufikisha akida sahihi, kwa sababu vijana kule wameoza kiakida, illa man rahima rabb, isipokuwa yule ambaye amerehemewa na Allah tabaraka wa taala. Kule utakuta vijana walio wengi wameleleka katika misingi ya kikhawari, wengine wameleleka katika misingi ya kishia, wengine wameleleka katika misingi ya kiikhwanul muslimin, wengine wameleleka katika misingi ya kihizbu tahrir. Kwa hiyo bila kwenda kusafisha katika sekta ile ya vyuo vikuu, kuna uwezekano mkubwa kupata viongozi ambao ni makhawarij, viongozi ambao ni mashia, viongozi ambao ni maikhwanul muslimin. Lakini kwa juhudi hizi ambazo zinafanywa na madai ya wakisalafi, alhamdulillah, tunataraji zitazaa matunda, kwamba hii tasfia wanahakikisha pia inawafikia kule vioni. Kadhalika wa fi jumuiyat, taasisi hizi za Kiislamu, napo pia huko tupaangalie, panahitajika tasfia. Tusafishe taasisi ziwe katika maslaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo hii jambo hili lapuuziwa. Watu wanafungua mataasisi mengi, Kumbe mataasisi yale ukiangalia kwa kina hayako katika misingi aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayaendeshwi kwa misingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi wao ili mradi tu ni taasisi, wamepata taasisi, basi kazi yao kujenga mashule, kazi yao kuchimba mavisima, wanatusaidia jamii bwana. Hii sio lengo, hii sio lengo. Hayo chimba, saidia jamii unavyosaidia, lakini bado utakuwa hujaisaidia. Kama hujaisafisha kiakida, utakuwa umeisaidia? La wallah. Kwa hiyo wewe baadhi taasisi nyingi kwamba zinabezi kuchimbia jamii visima, sijui kuletea jamii misaafu, sijui kusaidia jamii sijui michele, lakini haiangalii kwa upande wa akida, ha? Haijali katika akida zao, katika manhaji yao kwamba hawa tuwalee katika malezi ambayo katika manhaji aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alhasil ni kwamba jamiiyat, taasisi hizi pia nazo zinahitaji zisafishwe. Kwa nini? Kwa sababu nazo zimeoza, zinahitaji zisafishwe kiaqida wa ibadatan, na kiibada na kimanhaji pia zinatakiwa zisafishwe, kwa sababu zimeoza. Utakuta viongozi wakubwa wanaunga mkono makhawariji, viongozi wakubwa wanaunga mkono Alshababu, viongozi wakubwa wa mataasisi wanadiriki kutoa misaada kuwapelekea Alshababu.